Hatimaye wasanii wa Afrika Mashariki wamepata festival yao wa matamasha lao kubwa la huko nchini Marekani. Na hii ni baada ya kutangazwa kwa tamasha lililopewa jina la Colors of the East Festival and Weekender ambalo kwa mara ya kwanza litafanyika kule Washington DC Ijumaa ya Mei 24, lakini weekend itakuwa ni Mei 23 mpaka Mei 26. Sasa hili ni tamasha ambalo litafanyika katika arena inaitwa Capital One huko Washington DC. Waliotangazwa kuperform katika tamasha hilo la wasanii wa Afrika Mashariki ni Diamond Platnumz, Lil Mike kutoka Ethiopia, kuna Innoss'B wa DR Congo, Otile Brown, The Ben kutoka Rwanda, Sultan Siral wa Somali, John Frog wa South Sudan, Joshua Baraka wa Uganda, OC Oscillation wa Zambia, Nandy, Lil Jon wa Rwanda, Shinski wa Kenya, Luda Ethiopia, Kevin wa Kenya, Onyx wa Rwanda, C wa Uganda, Fabu wa Burundi, Nelson na Melzin huyu ni dansa wa Tanzania, Iman wa South Sudan pamoja na Vegas wa nchini Kenya. Sasa hili ni tamasha la aina yake ambalo kama ambavyo umesikia limekutanisha mastaa wanamuziki mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti za Afrika Mashariki. Ndio maana limepewa jina la Colors of the East Festival and Weekender. Mwanzo mzuri sana huu kuona kwamba at least sasa hivi kuna tamasha ambalo lina include wasanii wote wa Afrika Mashariki. Unajua yale matamasha kama ya Afro Nation na nini unakuwaga na wa Nigeria zaidi na wa South Africa, lakini Tanzania ama mtu wa East Africa unakuta mmoja. Kwa hiyo ni wakati mzuri pia na sisi tukawa na matamasha ya wa East Africa tu, kwa sababu jamaa wanajipendelea wao wenyewe. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana kukiona kwamba at least kule Marekani kimeanzishwa. Shout out sana kwa waandaaji wa Colors of the East Festival and Weekender.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.